Wanasema hata huyu malaya mtamwacha. Wanini anasema thus says the Lord, Rahabu asiguswe kwa sababu alitumika kuwa chombo. Unaweza tumika. Let me say this. Everything that you do, chochote unatenda kila siku kwa nyumba ya Mungu, kwa ufalme wa Mungu, kwa kazi ya Mungu, jua hivi, Mungu atakumbuka hiyo kitu siku moja akutendee kitu. Hivyo ndivyo maandiko inatuonyesha. God associates our deeds with their blessing. And our blessing, ukiwa umetenda kitu kizuri, unajua Bwana atakumbuka. Bwana atakumbuka. King Ezekiel, King Hezekiah, sorry, not Ezekiel, Hezekiah alikuja akaambiwa Mungu ametumana. Anasema nini? Anasema utakufa. Aya. Wengine ukiambiwa Mungu ametumana, kitu ya kwanza ile inakuja ni vile amesema utabarikiwa. Akaambiwa anasema utakufa. Haraka haraka jipange. Hey, hey, hey. Akasema I cannot accept that. Siwezi kubali kukufa. Kaenda mbele za Mungu. Biblia inasema aliangalia kwa ukuta, akaanza kuongea na Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka mimi ndio nilirudisha wana wa Israeli walipokuwa wakiabudu sanamu, nikawarudisha. Walikuwa wametoka kwako, nikawarudisha. Walikuwa wamekataa kukutii, nikawarudisha. Mimi ndio niliangamiza ile mifano yote walikuwa wanatumia. Mimi Mungu, why should I die? Kumbuka hii, kumbuka nilitenda hii, kumbuka nikatenda hii, kumbuka. Je, Mungu alikumbuka? Mungu alikumbuka? Mungu alimsikiza. Mungu alimsikiza. Na Hezekia kwenda kusema, Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe. Unisamehe Baba, unisamehe dhambi zangu zote, nisamehe zote Baba, hata zile nimejua na zile sijui, zile nimetenda na hata zile sijatenda. No, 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 no. Aliangalia Mungu kwa uso, akamwambia, kumbuka kazi yako, nikarejesha watu wako wakiwa wametoka kwako, nikaangamiza mifano yote mahali walikuwa wamejenga madhabahu mabaya, nikaenda nikamomoa. Unasema nikufe? Hata Mungu akakaa akafikiria, kaona Hezekia, umesema ukweli, haustahili kufa. Kaambia Isaya, Isaya anaka Isaya saa hiyo alikuwa amekimbia. Oh, unajua nini? Hezekia anakufa. Mungu ndiye ameninenea na nimempelekea ujumbe. Akaambia rudi hapo. Rudi, rudi, rudi kwa Hezekia. Mwambie nimemuongezea miaka ngapi? 10 na ngapi?
5.
15. Maana alikuwa mzee sana. Hakustahili kuishi zaidi ya hapo. Kama ukiwa young atakuongezea miaka ingine 85. Je, Mungu uokoa kwa sababu ya matendo yako uliyoyatenda? Sema ndio. That's why utahakikisha kila wakati fanya vizuri. Wacha akaunti yako ya matendo iwe imejaa. Always kuwa na sababu. Mungu akikwambia utakufa, kuwa na sababu ya kumwambia sistahili kufa. Hezekia alikuwa na sababu zake na Mungu akamsikiza. Rahabu alikuwa angamie, lakini ni kwa sababu ndiye alikuwa chombo cha kutumika kuokoa kina Kalebu. Mungu akasema hata kama ni mumaraya, muachane na yeye na muhakikisha mumemjengea duka hapo ya kuuza mikate hapo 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 Jericho. Mkishukua Jericho, Rahabu awe city. Ukisikia inaitwa city ni kama umepewa plot, wakamwambia Rahabu apewe plot in the city. Ukipewa plot Nairobi, hiyo iko na 100 million value. Okay? Rahabu apewe plot hapo na akae hapo kwa sababu ya kitu Ulichokitenda, kwa sababu ya kitu ulichokitenda, kwa sababu ya kitu ulichokitenda, Mungu atakihusisha na baraka fulani.
Amen.
Wewe usijali hata kama umetenda kitu na hakuna mtu ameona, hata kama watu hawajui umetenda vizuri, wewe usijali, wachana na watu, hata wakijua hakuna kitu watakusaidia naye, lakini Mungu akijua ataandika mahali. Amen. Mungu andika mahali. Look at this. Let me see whether I'm getting these. There is a place here. Tabitha, how many of you know Tabitha? How many of you know Dorcas? Alikuwa anafanya kazi gani? Kushona nguo. Na akishona hizo nguo alikuwa anapeana free kanisani. Ya huko ni wakati wa kanisa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Tabitha ama jina lingine Dorcas. Akishona zile nguo, kwa sababu wandugu walikuwa busy sana kuhubiri Injili, anawapatia bure. Anapeana. Biblia inasema alikuwa anapeana hizo nguo, akichona hizo nguo anapeana. Tabitha akagonjeka. Tabitha akagonjeka, naye Peter alikuwa mbali. Sasa Tabitha akafa. Akafa. Tabitha akagonjeka na akakufa. Imagine wamama wengine wakakimbia kuita Peter. Wakamwambia, actually walimwambia Dorcas amekufa. Wakamuuliza Dorcas gani? Ule Dorcas anaitwa nani? Ule Dorcas. Ama unataka Dorcas ama jina, alikuwa na majina mawili. The reason why, kwa nini Tabitha by interpretation is called Dorcas? This woman was full of good works. A miracle associated with good. Sema kazi nzuri.
Nzuri.
Usifanyange kazi mbaya. Kazi mbaya zinaletanga laana. Fanyanga kazi nzuri. Tabitha alikuwa na kazi anafanyanga good work, na hizo good work ukiendelea hapo ndio utakuta ilikuwa ya kushona nguo akipeana. Na sasa amekufa, ameaga. Wakaenda kuita Peter. Peter akakuja, wakamuuliza Tabitha amekufa. Tabitha gani huyo? Kuna Tabitha anaweza kufa, mnasema acha akufe tu. Ama kwa nini Peter aliwauliza, Peter waliwauliza ni Tabitha gani? Wakamwambia ni yule Tabitha anaitwa Dorcas. Kwa nini alikuwa anataka kuchimba chimba? Just tell me, just tell me. Kuna Tabitha anaweza kufa, mnasema acha akufe. Amekuwa akisumbua, si ndio? Ama I always ask those questions. Kwa nini Peter anaambiwa Tabitha amekufa? Badala aseme tuende tukamwombea afufuke, anauliza kwani ni Tabitha gani? Kwa nini anataka kujua ni Tabitha gani? Something tells me ni kama kuna Tabitha angekufa ambiwa, kama ni huyo acha akufe tu. Amwambia bwana ni Tabitha ule anaitangwa Dorcas. Bado akawauliza which one? Ni gani huyo? Akawaambia ni yule anashonanga nguo. Fikiria unadescribiwa na majina mawili, kazi unaetenda. Na akishona hizo nguo, ule anashonanga nguo akipeana. Oh, that one cannot die. Let me hear people say amen.
Amen.
Ama hata wewe niambie, just tell me, kwa nini anachimba chimba? Tabitha gani? Tabitha gani anaitwa Dorcas? Ndio gani huyo mwenyewe ule anashonanga nguo? Okay, ule anashonanga nguo. Oh, ule anashonanga nguo na anapeana. Oh, that one cannot die. And when I meditate about this, naona kama ni kama angeambiwa ni Tabitha mwingine hapo, mwingine alikuwa kanisani akarudi akapotea, lakini amerudi juzi na hata saa ile ingine hakuwa. Ni kama Peter akasema, achana naye akufe. Think about that.
Kwa nini Peter anafuatilia majina, nini, kazi? Is there anyone who should die? But anyway, for that reason, ule anafanyanga kazi with the good works, good works, good works. Read there, full of good works, full, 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 full of good works. And the Bible says, akaenda mahali amelazwa, akaitana, "Tabitha, come alive." Tabitha akafufuliwa na what? Somebody say good works. Good works. Haingekuwa imeandikwa hapo kama hiyo ufufuo wake au kuhusiana na matendo yake. Stand up on